Kama mfanyabiashara au kama mjasiriamali, ni mara ngapi umewahi kukutana na hili tatizo la baada ya kuwa umekwisha muelezea mteja kuhusiana na kile unachokiuza, alafu akakwambia ngoja nifikirie? Yaani badala ya kununua kile unachotaka kumuuzia anakwambia ngoja nifikirie. Sasa leo nataka tuangalie ni sababu zipi zinazomfanya mteja asinunue baada ya kuwa umekwisha kumwelezea na kumwambia nitarudi baadaye, au ngoja nikafikirie, au ngoja nikashauriane na rafiki yangu, mke wangu, au vyovyote vile. Sasa kuna sababu gani nyuma yake mpaka mteja anakuambia ngoja nikafikirie? Sababu ya kwanza inayomfanya mteja akwambie ngoja nikafikirie ni kwamba huenda anakuwa hana fedha, yes, au kiasi kile cha fedha alichokuwa amekitenga kinakuwa hakitoshi kulingana na ile bei uliyomwambia, ndio maana anakwambia ngoja nikafikirie. Lakini hii sio sababu kubwa.